Yeah, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Mwalimu Nyalusi. Nakumbuka kwenye video iliyopita tulijifunza jinsi ya kuzidisha hasi na chanya, na nikakwambia hivi nitakufundisha sasa jinsi ya kufanyaje, jinsi ya kutumia haya matendo haya katika kujumlisha na kutoa. Hey, sasa hii video itakuwa nzuri sana, inabidi usikilize mpaka mwisho. Cha kwanza kwenye hii video tutajifunza kitu kimoja kinaitwa kwanza topic yetu ni hasi na chanya. Hasi na chanya. Tutajifunza kujumlisha. Leo tutaanza na kujumlisha. Kujumlisha hasi na chanya. Kujumlisha. Hey, moja kati ya vitu ambavyo vinawasumbua wanafunzi wengi sana ni kujumlisha hesabu za hasi na chanya. Leo tunatumia njia rahisi hii hapa kujumlisha hasi na chanya zetu. Sasa kwa mfano tuchukue mfano mmoja. Kwa mfano utakuwa huo hapa. Mfano labda uwe hasi 12, umeona, kujumlisha hasi 12. Tuchukue kitu kama hicho hapo. Sasa mfano wa rahisi hapa ni kuliwaza kitu kimoja kinaitwa deni na hela iliyopo mfukoni. Yaani ili uzielewe hizi hesabu kiurahisi, waza deni na hela iliyopo mfukoni. Sasa kwa mfano tukiangalia hapa, ukiona neno has maana yake deni. Yani kwa mfano umemkopa mtu shilingi 10,000, inabidi ulipe shilingi 10,000, kwamba una hasi ya 10,000. Kumbe kila hasi tumekubaliana ni deni. Sasa ili hii hesabu ifanye vizuri, inabidi ufikirie au uimagine kwa maneno mengine kwamba una mifuko miwili. Yaani hapa ndo tuende polepole, una mifuko miwili. Mifuko hii miwili ina vitu tofauti. Kwamba kitu cha kwanza ni hiki hapa. Kwa hiyo unachukua tendo namba namba. Ilipoishia namba ndio mfuko wa kwanza ulipo. Kumbe mfuko wa kwanza una deni la 12. Unaona? Mfuko wa pili una hii hapa, una chanya, una hasi, una 12. Sasa uelewi chanya na hasi, maana yake umechanganya mafaili. Mara unayo mara huna, alafu 12. Sasa inabidi uelewe kwamba sasa nayo au sina hii 12. Kwamba hapa ndio inabidi ukumbuke hii kanuni yako hii hapa, kwamba chanya mara hasi jibu langu ni hasi. Kumbe hapa chanya chanya mara hasi, jibu langu ni hasi. Kumbe kilichozaliwa hapa mfuko wa pili una hasi 12. Sasa kwa akili za kawaida tu bila hata kufundishwa na mwalimu, hili ni deni na hili ni deni. Ukiyaunganisha haya madeni unapata lideni likubwa la jumla ya hawa. Yaani kwamba ni maembe, mtu wa kwanza anakudai maembe 12, mtu wa pili anakudai maembe 12. Kwa hiyo ni jumla ya kudaiwa. Unadaiwa maembe jumla 12 jumlisha 12 unadaiwa 24. Sasa kama unadaiwa 24, kumbe jibu la hapa linaanza kwanza kudaiwa 24. Umeona? Sasa huu ndio urahisi wa hizi hesabu. Kama deni la 12 na deni la 12 ukizibananisha pamoja unapata deni la 24. Ni rahisi kweli kweli. Tufanye mfano wa pili ambao labda unaweza kuwa una changamoto tofauti. Mfano wa kwanza ni huu. Sasa mfano wa pili ni huu hapa. Mfano wa pili huu hapa. Mfano wa pili unasema hivi. Unasema labda tubadilishe matendo kidogo hapa yawe matendo mengine. Labda tuseme hivi, chanya, labda leo tubadilishe hapa isiwe hasi, iwe chanya 6, labda kutoa chanya 9. Jibu litakuwa ngapi? Kwa hiyo cha kufanya ni kile kile. Unahakikisha unawaza hii ni mifuko miwili. Mfuko wa kwanza una huyu, kwa hiyo namba ilipoishia hii chanya ilipoishia namba ni mifuko. Kwa hiyo unagawanya katika mifuko miwili. Mfuko wa kwanza una chanya 6. Chanya maana yake ni kitu ninacho kipo mfukoni, hiki chanya 6. Umeona? Upande wa pili umeanzia hapa kwamba una hasi, una hasi tena una 9. Sasa hujui hapa ni hasi au ni chanya. Wazidishe hawa na hawa, kama hapa tulizidisha huyu na huyu tukapata hasi. Kumbe na hapa mzidishe huyu na huyu kwamba ni hasi mara hasi. Umeona hii? Hasi mara hasi, jibu ni chanya. Kumbe unajua kilichopo ni chanya 9. Kumbe hapa ni chanya 6 na hapa ni chanya 9, vikombaini.
Vijumuishe kwa pamoja, vikusanye, viweke kwenye mifuko yote miwili uone kuna nini kilichopo. Sasa ninacho, alafu ninacho. Kumbe jumla ninacho. Kumbe jumla hapa ni chanya ya jumla ya hawa wawili. Jumla ya huyu ya huyu ni 15. Jumla yake ni 15. Umeona sasa hesabu zilivyo rahisi. Hizi hesabu watu wengi zinawashinda wengi. Kumbe ungetumia njia hii ingekuwa rahisi tu. Jumlisha 12, oh no, jumlisha 6 kutoa jumlisha kutoa 9, jibu ni jumlisha 15. Ni rahisi sana. Sasa kama wewe bado unachanganyikiwa na hesabu kama hizi, acha comment kwenye description, sema mwalimu mimi zinanishinda, nitakuelekeza. Ni rahisi na nakuahidi ni rahisi sana. Usisahau kusubscribe kwa sababu kuna video nyingine nyingi nitakuletea na utazielewa. Ni rahisi sana. Video inayokuja nitakuelekeza jinsi ya kutoa. Lakini kama tumepiga ndege wawili kwenye jiwe moja hivi, tumejumlisha bado tukatoa. Sasa video inayokuja niambie wewe umeshindwa nini? Umekwama wapi? Nitakuelekeza, ni rahisi sana. Usisahau kusubscribe. Naitwa Mwalimu Nyalusi. Labda niandike neno moja hapa kwamba BWYEEE, maana yake bye. Tukutane kwenye video ijayo.